Ukisoma Isaya 43 mstari wa 26 anasema haya, njooni tusemezane, si ndio? Unikumbushe tusemezane, ili uweze kupata haki yako. Tukasema kitu cha msingi cha mtakatifu, hauwezi ukamkumbusha Mungu wala ukasemezana ukahojiana na Mungu kama hujui ni sauti gani au ahadi gani au ni neno gani aliyosema juu ya maisha yako. Tukasema jambo la kwanza ni kujua kabla ya kwenda mbele za Mungu, kabla ya kupiga magoti, ni kujua Mungu amesema nini kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya ustawi, uchumi, mafanikio yako. Lazima uwe na sauti ya Mungu na neno na ahadi ya Mungu kwa habari ya utumishi wako, mafanikio na maendeleo yako. Ukishajua ndio unaenda magotini, unahojiana naye kile ambacho tayari yeye alichokisema. Andiko linasema mnaomba na hampewi kwa sababu mnaomba vibaya kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Wengi leo wanaenda sio kwamba wanahojiana na Mungu kile Mungu alichokisema, wanapeleka hoja zao wao, maneno yao wao mbele za Mungu, na sio yale Mungu aliyosema juu ya maisha yao. Ndio maana tunaomba na hatupate. Tuko sasa jamani wapendwa, eh? Haupaswi kwenda mbele za Mungu kwa matakwa yako wewe, kwa hoja zako wewe. Nenda na kile alichokisema yeye, akili yake, neno lake, sauti yake, ndio uhojiane naye, ndio umkumbushe. Tukasema kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19, baada ya Balaki kutengeneza madhabahu saba na kuweka sadaka za wanyama na kumtuma na kumtaka Balaamu akawalaani watu ambao Mungu aliyowabariki. Mungu anamtokea Balaamu anamwambia, nenda kamwambie Balaki kwamba nilichokibariki hakiwezi kikalaanika. Kwamba ahadi ya Mungu au baraka za Mungu zikiwa juu ya mtu fulani, hata atokee nani atake kukanusha au kulaani au kuharibu kile Mungu alichokikusudia juu ya maisha ya huyo mtu, hakitaka kitokee endapo Mungu ameshambariki huyo mtu. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Mwanzo sura ya 17 mstari wa 4 hadi wa 6 tumeona namna gani ambavyo Mungu alimhakikishia Ibrahimu kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa, atampa uzao Isaka. Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3 tunaona Mungu anamthibitishia Sara katika majira yake kama alivyomwahidia, katika muhula, katika nyakati alizokusudia. Ibrahimu na Sara wanapata mtoto wa kiume Isaka, na Ibrahimu anakuwa ni baba wa imani na baba wa wengi wa mataifa mengi. Tukasema tena kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 12, Mungu anamhakikishia Musa kwamba nitakuwa pamoja na wewe huko Misri unapoenda, nitakuonekania. Na kweli ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mpaka sura ya 14, katika ishara, miujiza na matendo makuu ya Mungu, tunaona Mungu anamtumia Musa mpaka wana wa Israeli wanaachiliwa utumwani Misri na kuwa huru kuelekea nchi ya Kanaani. Tuko sawa sawa? Tumeona pia kupitia Gideoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 na ule wa 16. Mungu anamhakikishia Gideoni kwamba atawatoa, atawaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wamidiani. Anampa uhakika, si ndio eh? Waamuzi sura ya 7 mstari wa 7 na wa 22, Mungu anathibitisha alichokisema, sauti yake kwa Gideoni kupitia malaika. Ni kweli anawatoa Waisraeli mikononi mwa nani? Wa Wamidiani. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Na tukaendelea kusema kwamba Mungu alimhakikishia Hana. Yule mwanamke alikuwa mwana maombi, alikuwa akidhihaikiwa na kunangwa na Penina. Alimwahidi Hana kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 kwamba nitakupa mtoto, nimekupa mtoto tayari. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na 20 anamthibitishia. Tunaona kwamba Hana kweli anakuja kumpata nani?
Samueli, sawa sawa na Mungu aliyomwahidia. Tuko sawa sawa eh? Tukaenda mbele tukasema kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza mstari wa 30 hadi wa 35. Mungu anatumia malaika wake kuongea na Mary, Maria aliyekuwa bikira ambaye sio bikira tena. Anamwambia utapata mtoto kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 7, ni kweli Maria anapata mtoto sio kupitia Yusufu, ni kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa Mungu anahakikisha kupitia malaika yake, kupitia sauti yake, na Mungu huyo huyo anafanyaje? Anathibitisha. Na tukaendelea kusema kwamba kupitia malaika wake Mungu alimtokea Mtume Paulo wakiwa katika merikebu, katika meli, wakiwa idadi ya watu 276 kwenye Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 22 hadi 25. Anamwambia kwamba dhoruba iliyotokea baharini katika merikebu hii, hakuna hata mmoja kati ya 276 atakayekufa. Wote mtaokolewa ufukweni mkiwa hai, lakini merikebu mlioipanda itachanika chanika vipande vipande. Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 44, ni kweli wote wanaokolewa wakiwa hai, hakuna aliyekufa hata mmoja, lakini ile meli, ile merikebu ilichanika chanika vipande vipande. Tukasema hivi, Mungu sio mwanadamu, akikuhakikishia jambo lazima alithibitishe, maana Mungu sio muongo. Mungu akisema nimekubariki, nimekuongeza, nimekustawisha, nimekulinda, nitafanya hichi au nimefanya hichi, wewe chukua ile sauti yake, chukua ile ahadi yake, chukua yale maneno yake, iwe umeyapata kupitia ndoto, umeyapata kupitia maono, umeyapata kupitia sauti za watakatifu wa Mungu, watumishi wa Mungu, umepata kupitia neno au sauti ya ndani ya upole iliyo ndani yako. Chukua hiyo sauti, nenda nayo magotini, mkumbushe hiyo, jadiliana naye hicho alichokuambia wewe. Usiende na matakwa yako, usiende na hoja zako wewe ambazo yeye hajasema juu ya maisha yako. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Ukiona hali ya hofu, hali ya dhoruba, hali ya fadhaa, hali ya kushindwa, hali ya kukosa, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya changamoto, lazima uwe na sauti ya kwenda naye mbele zake Mungu na kumkumbusha na kujadiliana naye. Ndio utaona mkono wa Mungu ukiingilia kati. Wengi leo tunaomba na tupewe kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu wenyewe. Tunaomba, tunaenda tayari mbele za Mungu kwenye maombi tukiwa tuna picha ya mambo ambayo tunayoyataka sisi wenyewe, ambao sio Mungu aliyoyasema wala sio Mungu aliyoyafunua kwenye maisha yetu. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 55 mstari wa 11. Neno la Mungu nasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.